So, young people, we're in the book of Acts chapter 2.
Vijana, tuko kwa kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa pili.
And I need you to memorize Acts 1 verse 8.
Na nataka mjue kwa moyo mkariri kitabu cha Mitume mlango wa kwanza mstari wa 8.
And ye shall receive power after the Holy Spirit has come upon you.
Na mtapokea nguvu Roho Mtakatifu atakapowajia.
And you'll be my witnesses in Jerusalem,
Na mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu, na Judea, kule Samaria, mpaka duniani kote.
in Judea, in Samaria, and the uttermost part of the earth. You will receive power.
Mtapokea nguvu.
That's the book of Acts.
Hilo ndio lengo la kitabu chote cha Mitume.
You will receive power.
Mtapokea nguvu.
And then you'll be witnesses.
Alafu mtakuwa mashahidi.
Let's pray.
Wacha tuombe.
Father, you're good. Tunakupenda kwa neema na baraka zako katika maisha. Asante kwa kanisa lako. Wamama wamejitokeza asubuhi na mapema na kuna baridi. Wako hapa, Mungu wabariki. Vijana wako hapa, uwabariki. Fungua roho zetu, kuna kitu unataka kufanya leo. Naomba kwamba utatusaidia tuwe tayari. Kila roho iliyoko hapa, awe ni mtoto, awe ni kijana, awe ni mama, utakuwa pamoja naye. Tumesikia ushuhuda mzuri. Asante kusaidia Steven kuleta mke wake kwa hapa Baba, tunakushukuru. Kuna ndugu na dada wengine ambao wanatarajia kuleta wenzao hapa, tunawaombea ufungue njia wapate kubarikiwa. Tunaombea dada Angelike, umsaidie, umpatie nguvu Baba, umponye. Asante kumsaidia dada Olive, kumpatia nguvu, amekuwa mgonjwa lakini ako hapa, tunasema asante Baba. Hata wale ambao walifanya kazi na wamekuwa na mambo wiki hii, tunawaombea wasaidie. Jina lako lipewe sifa. Kwa wakati huu, nguvu za Roho Mtakatifu ziwe pamoja na sisi na ujidhihirishe katika kanisa leo. Ni katika Kristo tumeomba. Amen. I will only read the first few verses of the book of Acts chapter 2 because I asked you to read it, then the other things you will read from home.
Tutasoma tu vifungo vichache vya kwanza kwa kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya pili. Alafu mambo mengine mtasomea wenyewe nyumbani.
Acts chapter 2 verse 1 to
Matendo ya Mitume sura ya pili.
I'm going to ask Felipe to read verse 1. He will read up to verse 13.
Felipe atatusomea kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 13.
All right. When the day of Pentecost arrived, they were all together in one place. And suddenly there came from heaven a sound like a mighty rushing wind, and it filled the entire house where they were sitting. And divided tongues as of fire appeared to them and rested on each one of them. And they were all filled with the Holy Spirit and began to speak in other tongues as the Spirit gave them utterance. Now, there were dwellings in Jerusalem. Oh no, there were dwelling in Jerusalem Jews, devout men from every nation under heaven. And at this sound, the multitude came together, and they were bewildered, because each one of them hearing them speak in their own language. And they were amazed and astonished, saying, "Are not all these who are speaking Galileans? And how is it that we hear each of us in his own native language? Parthians and Medes and Elamites and residents of Mesopotamia, Judea, Cappadocia, Pontus and Asia, Phrygia and Pamphylia, Egypt and the parts of Libya belonging to Cyrene, and visitors of Rome, both Jews and proselytes, Cretans and Arabians, we hear them telling in our own tongues the mighty works of God." And all were amazed and perplexed, saying to one another, "What does this mean?" But others, mocking, said, "They are filled with new wine."
Camelia.
Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa 13. Biblia inasema, hata ilipotimia siku ya Pentekote, walikuweko wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi Kama uvumi wa upepo na nguvu ukienda kasi, ukajijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliokaliwa kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowatajia kutamka. Na waliokuweko Yerusalemu, Wayahudi wakikaa, watu watauwa, watu wa kila tofauti chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana, tazama, hawa wote wasemao si wa Galilaya? Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliozaliwa nayo? Waparthi na Wamedi na Waelami nao wakao Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande zote za Libya karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi na waongofu, Wakrete na Waarabu, tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Wakashangaa wote, wakaingiwa na shaka, wakaambiana, maana yake nini mambo haya? Wengi walidhihaki wakisema, wamelemewa na mvinyo mpya.
Kwa hivyo, so we just want to see what happened.
Sasa tunataka tu tujue nini ilifanyika.
What happened?
Nini ilifanyika?
I know if you come from where I come from, Africa,
Najua ukitoka kule Afrika kwenye mimi natoka, unaelewa mambo ya kunena kwa ndimi.
you know about speaking in tongues. And one of the things that you will hear really focused on,
Na moja mambo yenye utasikia yamezingatiwa kabisa,
the only way they say if your spirit filled is if you can speak in tongues.
wanasisitiza kwamba kama umejazwa na Roho Mtakatifu mpaka lazima uongee kwa ndimi.
But I want us to look at what really happened.
Lakini nataka tuelewe hapa nini hakika kilifanyika.
I grew up in that environment.
Hata mimi nilikuliwa kwa hiyo.
And that's, for some reason, without studying the scripture, you find you're believing things that you just hear instead of knowing things that the Bible says.
Na mara nyingi ukikuziwa kwa hali kama hiyo, unaweza kuamini tu vitu vingi vyenye umesikia bila hata kuzingatia Biblia yenyewe inanena namna gani.
I have no problem with speaking in tongues.
Sina shida yoyote kwa kunena ndimi.
I do.
Hata mimi ninanena kwa ndimi.
But that's not the biggest issue.
Lakini hilo sio jambo kubwa sana.
The biggest issue is what happened.
Jambo kubwa ni nini kilifanyika.
I don't think you've ever heard me speak in tongues
Sidhani kama nyinyi wote mmewahi kusikia kama nimenena kwa ndimi, kwa sababu haitakusaidia wewe.
because it won't benefit you if I do it. So I want us to see what happened.
So nataka tuangalie nini ilifanyika.
So in verse 8, Jesus said in verse 8 of chapter 1, you will receive power.
Sasa tulisoma hapo sura ya kwanza mstari wa 8, Mungu aliwaambia mtajazwa na nguvu.
Just wait.
Aliwaambia mngoje.
Don't go anywhere.
Aliwaambia msiende mahali popote, mkae tu hapa.
Just sit here. So they went back to the upper room.
Sasa walienda kwa chumba cha juu, walikaa pale, hawakuenda mahali pengine popote.
They stayed there. They didn't go anywhere. There were 120.
Walikuwa watu 120, walikuwemo wanawake, walikuwemo waume, kulikuwa na watoto pia.
There were women, there were men, there were children. They met there, they prayed there, they stayed there.
Walikaa kule, walikutana, wakasali kule, wakakaa pale.
God had told them,
Mungu alikuwa amewaambia msitoke mkaenda mahali popote mpaka niwape kitu.
don't go anywhere until I give you something. So they waited.
Sasa walingoja tu, na wakati huu sasa asubuhi hii walikuwa tu pale.
On this morning, they were just there. Verse 1, it's the day of Pentecost.
Ukiangalia mstari wa kwanza, yaani ilikuwa siku ya Pentekoste.
We won't go into the details of that,
Hatutaenda kwa mambo ya ndani kuhusu Pentekoste,
but the day of Pentecost was 50 days after the feast of the offering of the first fruits.
lakini siku ya Pentekote ilikuwa masiku 50 kama wamesherekea mambo ya mazao ya kwanza.
Yes.
And so this is the same day Jesus resurrected.
Hiyo ndio siku hiyo hiyo pia Yesu alifufuka.
It was a Sunday.
Ilikuwa Jumapili.
It was a day after the Sabbath.
Ilikuwa siku kama Sabato imekwisha.
So Jesus resurrected the day after the Sabbath, which was the first day of the week, which was a Sunday.
Sasa Yesu alifufuka siku moja baada ya Sabato, yani hiyo ilikuwa siku ya Jumapili.
So this is also Sunday morning.
Sasa siku hii pia ni Jumapili asubuhi.
And while they were in the upper room,
Ni kwa nini walikuwa pale kwa chumba cha juu?
in one accord,
Walikuwa pamoja kwa moyo mmoja.
all of a sudden,
Halafu kwa ghafla wakasikia masauti zinatokea.
there was, I need the bigger one. That was the wind.
Yaani alisikia ni kama mvumo kabisa inavuma kwa sauti.
And then there was fire,
Halafu moto ukatokea.
tongues, like this one, of fire.
Ndimi za moto na likamwendea kila mmoja wao.
They went on everyone. And they began to speak in other tongues.
Wakaanza kunena kwa ndimi tofauti.
Tongues that exist.
Yaani zilikuwa ndimi ambazo zilikuweko tayari.
They were actually saying things that somebody could understand.
Yaani walikuwa wananena maneno yenye watu wengine wangeelewa.
It's only that what they were saying is not what they learned.
Ni vile tu zenye walikuwa wananena sio zile walikuwa wamejifunza kwa lugha.
So go to verse 4.
Hebu tuangalie mstari wa 4.
And they were all filled with the Holy Ghost and began to speak with other tongues as the Spirit gave them utterance.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
So on that day, maybe for me, I would have spoken in Hebrew.
Sasa siku hiyo pengine mimi ningeongea Kiebrania, sijui Kiebrania.
I don't know Hebrew. Or maybe I could have spoken, I know a little bit of Kinyarwanda, so you would have said I've studied that. So no, that's not a...
Pengine angeongea Kinyarwanda, lakini anasema pengine kwa vile anajua Kinyarwanda kidogo nimeweza kusema pengine unajua.
But I could have spoken in French on that day.
Ama pengine siku hiyo angeongea Kifaransa.
You could have spoken in Maragoli, my mother tongue.
Pengine nyinyi mngeongea Kimaragoli, lugha ya mama yake.
And maybe Christian would have spoken in Spanish.
And pengine Christian pale angeongea Kispanish.
And Benedict in Russian.
Na pengine Benedict angeongea Kirusi.
So it was language.
Yaani zilikuwa lugha.
It was not just shakarabara, shakarabara. It was a language.
Haikuwa tu kutamka vitu vitu, ilikuwa lugha hasili.
So they were not just saying things.
Hawakuwa wanarusha tu maneno,
They were saying words.
walikuwa wanatamka maneno.
And the interesting thing is this.
Na cha kushangaza ni kwamba
When they were saying those things,
wakati walikuwa wananena hayo maneno,
there were people from all over the world.
tulikuwemo baadhi yao katikati yao watu kutoka nchi yote.
People from Africa, people from Egypt, people from Libya, people from Ethiopia.
Tulikuwemo watu kutoka Afrika, watu wa Egypti, watu kutoka kule Libya, watu kutoka Ethiopia.
And they heard them speak in their language.
Na hao watu walisikia wakiongea kwa ndimi zao.
If I was there that day, I would have heard them speak in Maragoli.
Kama ningekuwepo siku hiyo, ningesikia pia kama wanaongea kwa Kimaragoli.
This is a white man or an Asian man. Can you imagine a Japanese speaking to me in Maragoli?
Hebu fikiria tu, yani mtu mzungu pengine ametoka Japan kule na anaongea Kimaragoli.
Or a Chinese speaking Kinyarwanda?
Ama pengine angekuwa mtu kutoka China na anaongea Kinyarwanda.
Or an Igbo from Nigeria speaking in Spanish?
Ama pengine angekuwa mtu Igbo kutoka kule Nigeria lakini anaongea Kihispania.
So Felipe looks at the guy and says, I thought these guys come from Nigeria.
Yaani wakati huo Felipe angeangalia yule mtu anasema, la wewe si unatoka kule Nigeria.
How comes he's speaking Spanish?
Na sasa inakuwaje unaongea lugha yangu Kihispania?
So that's what happened.
Hivyo ndivyo ilitendeka.
So next time you speak in tongues,
Sasa wakati mwingine unapoongea kwa ndimi,
make sure you're speaking a language
hakikisha ni lugha.
that somebody could know what you're saying.
Lugha yenye mtu mwingine kama ni lugha yake hakika ataelewa.
Don't just say things.
Sio tu kutamka tamka mambo.
You just can't say shakalabaka, shakalabaka. You have to say something.
Hawezi kuanza tu kusema shagarabara shagarabara.
It has to be something.
Yaani inatakana ikuwe lugha.
Hey! It's a language.
Ni lugha.
It's here.
Biblia inatuonyesha hivyo.
You cannot teach somebody to speak in tongues, by the way.
Na nataka tuelewe, hauwezi kumfunza mtu kuongea kwa ndimi.
You can't say, say after me. No, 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 no.
Huwezi kumwambia hebu sema hivi ukinipata.
You don't know what you're saying.
Wewe mwenyewe hujui unanena nini.
It is not that Peter said, say shakala, shakala, shakala. You say para, para, para.
Sio ati Petro alikuwa hapo akiwaambia fanya shakara shakara bara.
No, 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 no. Peter didn't do that. Who gave them the utterance?
Nani aliwapa hizo ndimi?
The Holy Spirit.
Ni Roho Mtakatifu aliwapa hizo ndimi na uneni.
I'm glad I can speak about these things because I grew in these things.
Na furaha naweza kuongelea haya mambo kwa sababu mimi mwenyewe nilikuzwa kwa hizo hali.
Are we together?
Tuko pamoja?
Okay. So, okay, let's go. So verse 4.
Wacha tuendelee. Hebu tuangalie mstari wa 4.
Christian, can you read for me verse 4 again?
Christine, tafadhali tusomee mstari wa 4.
And they were all filled with the Holy Spirit and began to speak in their tongues as the Spirit gave them utterance.
Who gave, go ahead.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Benedict, who gave them the power to speak? The Holy Spirit. The Holy Spirit, do you see those tongues of fire?
Unaona zile ndimi za moto?
It's what gave them the power.
Hizo ndimi za moto ndizo ziliwapa hizo nguvu.
So today we're just going to say what happened, then we'll go through these things later on.
Sasa siku ya leo tunataka tuzingatie tu nini kilifanyika, alafu haya mambo mengine mengi tutayapitia baadaye.
So who was in Jerusalem?
Sasa nani alikuweko kule Yerusalemu?
These are the people who are in Jerusalem.
Hawa wote walikuweko Yerusalemu.
First of all, the people speaking are all from Galilee. They're Galileans.
Kwanza wale wote wenye walikuwa wananena walikuwa Wagalilaya.
Let me tell you about Galileans.
Wacha niwaeleze kidogo kuhusu Wagalilaya.
They were the little people who were completely, yani walikuwa watu wa chini kabisa.
Wagalilaya walikuwa wale wa chini kabisa, yani very very low people, wale wenye watu hawakuwa wanazingatia.
Despised, despised, despised kabisa. In fact, when they knew Jesus come from Galilee,
Hata walipojua kwamba Yesu alitoka Galilaya, walisema haiwezekani.
they said, there's no way. Nothing good comes out of Galilee.
Kuna chochote kizuri kinaweza kutoka Galilaya?
There is no way.
Hakuna, haiwezekani.
So these are the guys, the ones who come to town and they don't know how to cross the road because they've never been there.
Sasa ndio hawa wenye wamekuja kwa town na hata hawajui wanaweza kuvuka barabara namna gani, kwa sababu hawajawahi kwenda kwa mji.
The ones whom you give them the spoon, they say, what is this for?
Au ukiwapatia kijiko wanashangaa hiki ni nini, wanaweka kando, wanasema nipe tu ugali.
They put it aside. Give me ugali. These are the men and the women.
Hawa ndio wanaume na wanawake,
Maybe they've never used a lift.
pengine hawajawahi kuona elevator ni nini,
But these are the men
lakini ndio hawa wanaume, ndio hawa wanawake wako Yerusalemu.
and the women. Then Jerusalem. No wonder they are just separate.
Ndio kwa maana yani wako tu kando peke yao.
So they begin.
Sasa wanaanza,
And I said, these guys look like Galileans.
alafu wanaangalia wanasema hawa wanakaa ni kama Wagalilaya.
How comes? How comes?
Yaani inakuwaje?
They have not been to school, so they have not studied Greek.
Hawajawahi kwenda shule, hawajajifunza Kigiriki, hawajajifunza mambo ya Kiarabia, hawajajifunza haya mambo, lakini wanaongea hizi lugha.
They have not studied Arabian. So they have not learned these things. But they're speaking it. So who heard them?
Nani aliwasikiza?
Verse 9.
Hebu tuangalie mstari wa 9.
Parthians and Medes and Elamites and dwellers of Mesopotamia and Judea and Cappadocia and Pontus and Asia and Phrygia and Pamphylia and Egypt and parts of Libya and Cyrene and strangers of Rome, Jews, proselytes, Cretes and Arabians. All those people.
Nani waliwasikia wakiongea? Hao wote Waparthi na Wamedi, Waelami nao wakaao Mesopotamia, Uyahudini na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libya karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi na waongofu, Frigia na Pamfilia, Wakrete na Waarabu wakawasikia.
And what were they saying?
Na hao wote walikuwa wanasema nini?
Verse 11.
Hebu angalia mstari wa 11.
We hear them speak in other tongues the wonderful works of God.
Tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu.
So they were being understood.
Walikuwa wanaeleweka.
So we have agreed.
Sasa tumekubaliana
They spoke languages
waliongea lugha, lugha zenye
that exist somewhere in the world.
zilikuweko mahali fulani duniani,
And they were specifically speaking for those who could hear them.
na walikuwa wanaongea kabisa ili wale waliokuweko wangewasikia.
In other words, all the languages they spoke,
Yaani kwa maneno mengine, lugha zote zenye ziliongelewa,
there was somebody in Jerusalem at that time who could hear him.
tulikuweko na mtu pale Yerusalemu mwenye angeelewa ile lugha.
So since Amaragoli was not there,
Sasa kwa vile Maragoli hakukuweko, hawakuongea Kimaragoli.
they did not speak Maragoli. But if Amaragoli had been there,
Lakini kama Maragoli angekuwepo, wao pia wangeongea Kimaragoli.
they would have spoken Maragoli. Do you know why?
Unajua kwa nini?
Because God had a message.
Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa na ujumbe.
The gift of tongues is a message.
Yaani ukiona kipawa cha kuongea kwa ndimi ni ya ushuhuda na inakuja na mtu wa kukalimani.
And it comes with an interpreter. We'll do that later.
Tutaangalia pale baadaye.
Hallelujah.
Amen.
Okay, so then they all begin. All of them are.
Sasa hao wote walianza pamoja.
So who really spoke in tongues?
So sasa nani hakika akaongea kwa ndimi?
Was it just the men or the women alone?
Walikuwa wanaume tu pekee ama walikuwa wanawake?
It was all of them.
Wote waliongea kwa ndimi.
Men, women, children, whoever was in the upper room.
Wanaume, wanawake, watoto, wote waliokuwepo kwa chumba kile cha juu.
The Holy Spirit came upon them
Roho Mtakatifu aliwajia na wote wakaongea kwa ndimi.
and they spoke in tongues as the Spirit gave them utterance.
Na Roho Mtakatifu ndiye aliwapa yale matamshi.
So people were shocked.
Sasa watu walishangaa kabisa.
They all came.
Yaani wengi walikuja wanashangaa nini kinaendelea hapa.
What's going on? So they ran.
Hata wakakimbia.
All Jerusalem.
Yaani wakikimbia kule Yerusalemu.
Same people had betrayed and beaten Jesus.
Yaani watu wenye walikuwa wamepigwa, wenye walikuwa wamepiga na kumsulubu Yesu Kristo.
And they said, the Bible says in verse 12, and they were all amazed and were in doubt, saying one to another, what meaneth this?
Lakini yaani wote walishangaa. Mstari wa 12 inasema wakashangaa wote, wakaingiwa na shaka, wakakimbiana wakiambiana maana yake nini mambo haya.
But there were others who made fun.
Lakini kuna wengine walifanyia mzaha, walisema hao wamelewa.
Said, these guys are drunk. Verse 13.
Hebu angalia mstari wa 13.
Others mocking said, these men are full of new wine.
Wengine walidhihaki wakisema wamelewa kwa mvinyo mpya.
But Peter then begins to tell them what's happening.
Lakini Petero alisimama akaanza kuelezea chenye kilikuwa kinatendeka.
So the only message recorded is Peter's message.
Yaani sasa ujumbe wenye umeandikwa na kuhifadhiwa ni huu ujumbe wa Petero tu.
But it's not only Peter who is preaching.
Lakini siku hiyo sio tu Petero pekee aliongea.
Remember, there are people from Egypt,
Kumbuka kulikuwa watu kutoka kule Misri, tuko na watu kutoka Libya, kuna watu wa Mesopotamia pale pia.
there are people from Libya, there are people from Mesopotamia. If Benedict is speaking Mesopotamian,
Kama Benedict anaongea Kimesopotamia, anaongea kuhusu anawaongelesha wale wa kutoka Mesopotamia.
he's speaking to those people. If Christian is speaking Libyan, he's speaking to these people.
Kama Christian ndio anaongea Kilibia, anaongea ujumbe wao.
If Serena is speaking Maragoli,
Kama Serena anaongea Kimaragoli, anaongelesha wa Maragoli waliokuwa.
she's speaking to the Maragolians. And so these people are speaking.
Yaani hao wote wanaongea.
Now, I don't know whether Peter was speaking and then they will translate it. I don't know.
Sielewi kama Petero ndio alikuwa wa kunena mnenaji mkuu na wengine walikuwa wanatafsiri.
Like what we're doing now.
Sijui walikuwa wanafanya hivi vile tunafanya.
I'm preaching and she's translating.
Sijui kama walikuwa wanahubiri na yeye anahubiri na mimi natafsiri.
And then if the Spanish people here, Felipe is telling the Spanish.
Na sijui kama wale wa Spanish mtu mwingine kama Filipe alikuwa anaongelea.
But we know when the message is over,
Lakini tunajua wakati ujumbe unakwisha, watu 3,000 wanajitokeza.
3,000 are going to come. We know it's beyond Peter
Tunajua ni zaidi ya nguvu za Petero.
to handle those 3,000 at the same time.
Petero peke yake hawezi akakumbatiana na watu 3,000 peke yake.
So He tells them, why is it happening?
Sasa Petero anawaeleza kwa nini haya yote yanatendeka.
He tells them this is from the book of Joel chapter 2.
Anawaambia huu ni ujumbe wenye yule prophet Joel aliwaambia kutoka kitabu chake sura ya pili.
So go to the book of Joel.
Hebu tuangalie kitabu cha Joel.
Go back from where you are
Hebu rudi kutoka penye huko,
until Matthew.
enda mpaka kwa Matayo,
And then from Matthew, you go backwards.
halafu naanza kurudia nyuma kabisa.
You pass Malachi.
Utaenda kwa kitabu cha Malaki,
You go past Zechariah.
utarudia mpaka kule kwa Zakaria.
You pass Haggai,
Hebu rudi nyuma, pita Hagai, pita Sefania,
Zephaniah. You're almost there. Just keep going back.
endelea kurudi tu nyuma pole pole.
Habakkuk,
Ukifika pale kwa Habakuki, hebu enda nyumba, endelea pita Naum,
just pass. Nahum, keep going. Just keep going. Past Jonah. You just keep going back. I'm going with you.
naenda nanyi, pita hata kwa Jona.
And then after Amos, you'll find Joel.
Ukipita kitabu cha Amosi utapata sasa Yoeli yuko pale.
Chapter 2, verse 28.
Angalia Yoeli sura ya pili mstari wa
Benedict,
28.
Yes.
chapter 2, verse 28 to 32.
Benedict atatusomea Yoeli sura ya pili mstari wa 28 hadi 32.
And it shall come to pass afterwards that I will pour out my spirit on all flesh. Your sons and daughters shall prophesy, your old men shall dream dreams, and your old men shall see visions, even on the male and female servants. In those days I will pour out my spirit, and I will show wonders in heavens and on earth.
Thank you. That's good.
Kitabu cha Yoeli sura ya pili mstari wa 28, Biblia nasema, hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu wanaume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu, nami nitaonyesha mambo ya ajabu katika mbingu na katika dunia, damu na moto na minara ya moshi.
Asante. So, sons and daughters, what are they doing?
Sasa wanasema watoto wenu wanaume na wanawake wanafanya nini?
They prophesy.
Watakuwa wanatabiri.
And what are the old men doing?
Na wazee watakuwa wanafanya nini?
They are seeing, dreaming dreams. These are dreams from the Lord.
Hao watakuwa wanaota ndoto.
What are the young men doing?
Wana vijana nao wanaofanya nini?
They're seeing visions.
Hao ndio wanaona maono.
And what are the servants doing?
Na wale wafanyakazi wanaona nini? Wanafanya nini?
The housemaids and the servants outside the house, God has a spirit on them.
Yaani hata watumishi wenye wanafanya kazi kwa nyumba, wanaume kwa wanawake, Mungu pia ako na kazi yake.
All those people are in there.
Wao watu wote walikuwemo siku hiyo.
So we're going to find young men with visions that are going to expand this gospel from here.
Sasa tutaona vijana wenye wako na maono yenye wataendeleza kabisa kazi hii ya Mungu.
We're going to see Peter see the dream of God bringing something from heaven, saying, Peter, what I have made clean, don't call it dirty.
Hata huyu Petero tutaona kama naye anaona hizo ndoto kabisa, vile Mungu amesema ataonyeshwa kwa ndoto. Mungu anamuonyesha, angalia Peter, vitu vyenye nimesafisha, nimesema ni vizuri vya kulika, kwa nini ukaviita vichafu?
We're going to see Mama Deborah
Tutaona Mama Debra pale,
sewing things and making things for the church and for the people and being blessed.
tutamuona anashona na anatengeneza vitu vizuri kabisa, akileta kanisani vinakuwa vya.
Everybody was full of the Holy Ghost.
Yaani kila mtu alikuwa amejazwa na Roho Mtakatifu.
And that's the difference.
Na hiyo ndiyo tofauti kubwa.
We won't go too far today.
Hatutaendelea ndani kabisa siku ya leo,
But I have been learning so much.
lakini nimekuwa nikijifunza mambo mengi sana.
The power He told them, I'm going to give you power.
Yaani nguvu. Aliwaambia nitawapa nguvu.
And you, Peter, you're just going to be so amazed what you're going to do.
Na wewe hata Petero utashangazwa na yale utatenda, kwa sababu nitakupa nguvu na hautakuwa na uoga tena.
I will give you power, and you will never be afraid. Whether they arrest you, whether they beat you, I am giving you power.
Hata wakikushika, hata ukipigwa, ninakupa nguvu.
That's the power
Yaani hiyo ndio nguvu
for the whole of this year.
kwa huu mwaka wote.
That's going to be my verse.
Hiki kifungo ndio kitakuwa ujumbe wangu muhimu kabisa.
I will give you power to be a good husband.
Nitakupa nguvu kukuwa mwanamume mwema.
I will give you power to be a good pastor.
Nitakupa nguvu kukuwa mchungaji mwema.
I will give you power to be a good brother.
Nitakupa nguvu kukuwa ndugu mwema.
I will give you power to be a good teacher.
Nitakupa nguvu kukuwa mwalimu.
I will give you power to forgive.
Nitakupa nguvu ya kusamehe.
That's what I want you to ask for today.
Nataka uulize Mungu hayo mambo pia, hivyo vitu vyote.
See, every born-again Christian,
Unaona, kila Mkristo
if you cannot be saved without the Spirit of God,
kwanza, hauwezi ukaokoka bila Roho Mtakatifu.
every child of God has the Spirit of God.
Kila mtoto wa Mungu ako na Roho Mtakatifu.
If you are saved, you have the Spirit of God.
Kama umeokoka, uko na Roho wa Bwana.
If you don't have the Spirit of God, you are not saved.
Kama hauna Roho wa Mungu, wewe haujaokoka.
Romans 8.
Ukiangalia Warumi sura ya 8.
Hope, can you read for me Romans 8? I want you to read for me verse 9. Actually, read for me verse 8 and verse 9.
Hope, tafadhali tusomee Warumi sura ya
Sura ya 8, mstari wa 8 na 9.
sura ya 8 mstari wa 8 na 9.
Romans chapter 8 from verse 8 to 9. Those who are in the flesh cannot please God. You, however, are not in the flesh, but in the Spirit, if in fact the Spirit of God dwells in you. Anyone who does not have the Spirit of Christ does not belong to him.
Thank you.
Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo sio wake.
So you do not wait to be baptized in the Holy Spirit.
Sasa haungoji kubatizwa kwa Roho Mtakatifu.
He's already there.
Roho Mtakatifu ako pale tayari.
You just surrender to him,
Yaani unajisalimisha tu kwake, alafu anakutumia wewe.
and he uses you. That's why Paul tells Timothy, stir up the gift of God that's in you.
Ndio kwa maana Paulo anamwambia Timotheo, nataka ukoroge na uimize kile kipawa cha Mungu ambacho kimewekwa ndani yako.
Christ in you, the hope of glory.
Yaani Mungu ambaye ndani yako tumaini la uzima.
Go back to Romans chapter 8.
Hebu turudie pale kwa Warumi mlango wa 8.
And Hope, can you go on and read verse 10 and verse 11?
Hope, tafadhali tusomee Warumi mlango wa 8 mstari wa 10 uendelee.
Just continue from where you stopped.
Romans chapter 8, verse 10 to 11. But if Christ is in you, although the body is dead because of sin, the Spirit is life because of righteousness. If the Spirit of him who raised Jesus from the dead dwells in you, he who raised Christ Jesus from the dead will also give life to your mortal bodies through his Spirit who dwells in you.
Thank you.
Warumi mlango wa 8 mstari wa 10 na 11, Biblia inasema, na Kristo akiwa ndani yenu, mili yenu imekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu
Oh, yes. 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 Hisha.
ataiuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu.
Hallelujah. Obed, if you got saved that day, something came inside you. The power.
Yaani Obed, kama uliokoka siku hiyo, Mungu aliweka kitu ndani yako.
The day you stood here,
Siku yenye ulisimama hapa,
if you were honest and sincere,
kama moyo wako ulikuwa unasema kwa haki,
something entered into your life.
yaani Mungu alikuwekea kitu maishani mwako.
The Spirit of God.
Roho wa Mungu.
It's very powerful.
Na Roho wa Mungu ni shupavu.
Christian, the day you stood here,
Christian, siku yenye ulisimama hapa,
I don't care whether people laughed or not,
sijali watu walicheka ama walifanya nini, lakini ulisema Mungu nakuhitaji.
but you said, God, I want you. God came into your life.
Mungu alikujia ndani ya roho yako.
Something came and began to live in you.
Yaani Mungu alikupatia kitu kikaanza kuishi ndani ya roho.
It's a very powerful force.
Kitu shupavu kabisa, nguvu.
What you can do,
Chenye unaweza kufanya,
you can, I don't know if it's Swahili word, you can appropriate that power. You can use that power,
yaani unaweza kuitumia ile nguvu yenye Mungu amekupa, ama unaweza kuiwachilia.
or you cannot. You see, atomic power has always been there.
Unajua nguvu za atomi zimekuweko tangu kitambo,
But it was until 1944
lakini haikukuwa mpaka mwaka wa 1944 yenye wale wa sayansi
that two scientists said, if we break a proton into two,
wakasema ukivunja protoni
there is power in that thing.
katikati ya hizo proton kuko na nguvu.
If we fuse them together, we will explode that power.
Wakasema ukiziweka pamoja, yani unaweza kulipua ile nguvu.
And they made an atomic bomb.
Na hapo ndipo walianza kutengeneza atomic power.
It's always been there.
Na ilikuweko, lakini hawakujua.
It has always been there. But nobody knew how to fuse them together.
Yaani mtu hakujua kuziweka pamoja.
But when they did it, the power was more than they could imagine.
Lakini walipojua na kuzimarisha, yaani ile nguvu ililipuka kuzidi chenye hata ulitarajia.
Inside every Christian,
Yaani ndani ya kila mwana wa Mungu kuko na nguvu, nguvu.
there is such power. Power. The world has yet to see what is in the child of a God.
Yaani hata dunia haijajua na haijaona nguvu ambazo ziko ndani ya Mkristo.
Power to cast out devils.
Yaani nguvu za kukemea mapepo.
I think you've seen it.
Umeziona?
I have seen it.
Nimeona pia.
Power to pray for the sick and they get healed.
Yaani nguvu za kuombea wagonjwa na wanapona.
I've seen it.
Nimeona, umeona.
You've seen it. But there's also power for you to live a Christian life.
Lakini tena kuko na nguvu za kukusaidia wewe kuishi kama Mkristo.
I want you to, Christian, I want to go back to you again. You came here, I think it's some Sundays ago, and you said you can do all things through Christ who gives you strength, I think.
Christian, nataka kurudia kifungo chenye ulikukariria ulitusomea siku nyingine tena.
Was it? Is that right? Yeah.
Ulisema naweza kufanya mambo yote kupitia Kristo anayenipa nguvu.
You're absolutely correct.
Ulikuwa sahihi kusema hivyo.
You can do anything
Ni ukweli, unaweza kufanya chochote kupitia nguvu za Kristo, kwa sababu anakupa hizo nguvu ndani yako.
through Christ because there is power in you. And today, church,
Na leo kanisa,
I just want you to remember
nataka tu mkumbuke,
you have power.
uko na nguvu.
You may hurt.
Huenda unaumia,
The fact that I put on glasses doesn't mean I don't have power.
hata kama mnaona natumia miwani, sio kwa sababu sina hizo nguvu.
There's a lot of power in me.
Tuko na nguvu nyingi ndani mwangu.
It's very possible for God to heal my eyes just now.
Mungu anaweza kuniponya macho yangu hata saa hii tu,
He's chosen not to.
lakini ameamua asifanye.
That doesn't mean I don't have power.
Hiyo haimaanishi ya kwamba sina nguvu,
Because that power is not mine.
kwa sababu hizo nguvu sio zangu.
I only use it as the owner wants me to use it.
Hizo nguvu nazitumia tu vile yule mwenye hizo nguvu anataka nizitumie.
I can't heal any of you.
Siwezi nikaponya yeyote hapa.
But sometimes God can say, pray for that girl, I'm going to heal her.
Lakini wakati mwingine Mungu anasema ombea yule msichana nitamponya.
And when we lay your hands on you,
Na tukikuwekelea mikono pale pale Mungu anakuponya.
instantly you'll be healed. Jesus had all power.
Yesu alikuwa na nguvu zote,
But he went to a pool where all people were, they were all sick.
lakini alienda kwa kile kidimbwi penye watu walikuwa wagonjwa.
But he healed only one person.
Alikaponya tu mtu mmoja pekee.
Why?
Kwa nini?
So there is power in you.
Sasa tuko na nguvu hapa.
Benedict, people can say things about you.
Benedict, watu wanaweza kusema mambo mengi kukuhusu, wanaweza kukushusha,
They can belittle you. They can say nasty things about you.
wanaweza kusema mambo mabaya machafu, lakini kuna nguvu ndani mwako.
But there's power in you. You can say, I don't care what you say.
Unaweza kusema sijali chenye unasema, nataka kumuishia Mungu na nitafaulu.
I'm going to live for God. And I will overcome. And God will bless you, my daughter.
Na nakueleza mtoto wangu, Mungu atakubariki.
God will bless you.
Mungu atakubariki.
So there is power.
Tuko na nguvu.
So we're memorizing Acts chapter 1, verse 8.
Sasa tena tukumbuke tunakariri Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 8.
We're going to stop there.
Tutasimamia pale.
Next week, we're going to look at, so what was the Spirit of God for?
Sasa wiki ijayo Mungu akitujalia tutaangalia sasa Roho Mtakatifu huyu kwa nini akaja, maana yake ilikuwa nini.
So today we learned this.
So leo tumejifunza ya kwamba
They were all filled with the Holy Spirit.
wote walijazwa na Roho Mtakatifu
And they spoke in tongues,
na waliongea kwa ndimi, ndimi zilizoeleweka,
knowledgeable tongues, tongues that people can understand. I think I know what he's saying.
ndimi zenye watu wangesikiza na kusema hakika najua chenye wanasema.
But the person speaking did not know.
Hata ingawa yule mwenye alikuwa anazinena hizo ndimi hakuzielewa, na lakini hizo ndimi zilikuwa na ujumbe,
And they had a message. And the message was to specific people.
na huo ujumbe ulikuwa ujumbe wa watu fulani.
We also learned that he filled the women and the men,
Tena tumejifunza ya kwamba alijaza wote, wanaume kwa wanawake, waliokuwa wameelimika, wale hawakuwa na elimu, watajiri na wamaskini,
educated versus non-educated, rich and poor. But he gave them power.
lakini aliwapa nguvu.
I want you to exercise that power this week
Nataka wiki hii uitumie hizo nguvu kushuhudia,
to witness, just to be a Christian.
yani kuishi maisha ya Kristo.
If there are things you're struggling with in your life,
Kama kuna vitu vingi unang'ang'ana nazo maishani, hebu muelezee Mungu, tafadhali nipe hizo nguvu.
tell God, give me that power. I don't want this sin to be part of my life.
Sitaki hii dhambi iendelee kuishi kwa maisha yangu.
Holy Spirit, the power.
Sema, Roho Mtakatifu, nipe hizo nguvu.
I want to overcome this thing.
Nataka ni mudu hiki kitu.
He will help you.
Atakusaidia.
Let's stand up.
Wacha tusimame pamoja.
I would like you to close your eyes.
Ningependa sote tufunge macho.
And I want you to just talk to God.
Sitaki tu uongee kwa uongeleshe Mungu.
Just let him know that you appreciate his put power in you if you're born again.
Nataka uongee na Mungu, wacha ajue ya kwamba unakubali na unashukuru kwa nguvu ambazo amekujaza nazo.
But I want you to use that power to be a Christian.
Na nataka utumie hizo nguvu kuwa Mkristo.
Let us see that something is different about you.
Hebu tuone ya kwamba kuna kitu tofauti kwako.
That you're doing things that are Christian that people cannot understand.
Nafanya vitu vya Kikristayo vyenye watu hata hawaelewi.
So talk to God today.
Hebu ongea na Mungu.
Sante. Sante Bwana. Sante Bwana. Wewe ni Bwana. Asante Kristo. Asante Bwana. Inuke Bwana. Father, in the name of Jesus, you are a wonderful Father.
Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu mwema.
Thank you for the power of the Holy Spirit.
Asante kwa nguvu za Roho Mtakatifu,
You promised us and you gave.
nguvu ambazo ulituajiri na umetupa.
You had to go so we could receive him.
Ilitakikana uende mbinguni ili tuzipate hizo nguvu,
But now you've given him to us.
lakini umetupa hizo nguvu sasa.
Oh, help us, Lord, to appropriate it.
Mungu, tunaomba utatusaidia tuzitumie vyema.
Give us the understanding that you've given us power,
Tafadhali tupe kule kuelewa ya kwamba umetujaza na nguvu zako,
that we can actually live a Christian life today
ili tuweze tukaishi maisha ya Kikristo leo kwa ajili ya hizo nguvu za Roho Mtakatifu.
by the power of the Holy Spirit. The only way we can say no to sin is by the power of the Holy Spirit.
Mungu, tunajua tunaweza tu kuambia dhambi hapana, tukafaulu kwa sababu ya nguvu zako.
The only way to be a good child is by the power of the Holy Spirit.
Baba, tunaelewa tunaweza kuwa tu watoto wazuri kama tuko na hizo nguvu.
The only way to be a good Christian is by the power of the Holy Spirit.
Baba, tunaweza kuwa Wakristo wema kama tumejazwa na hizo roho, hizo nguvu.
Oh Lord, help us.
Tafadhali Mungu tusaidie.
Help us today as a church
Tafadhali tusaidie siku ya leo kama kanisa
that we might know the power of the Holy Spirit.
Baba, ili tujue hizo nguvu za Roho Mtakatifu.
Help your people today.
Tafadhali saidia watu wako siku ya leo.
Encourage them
Tafadhali himiza roho zetu, wahimize na kuwaguza.
and strengthen them. In Jesus' name we pray.
Katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen.
Amen.